Nipo na captain, wanamuita captain. Huyu hapa ni mwanachama wa Simba duniani. Bwana captain, mambo anaenda?
Kama kawa mwanangu.
Naona umepoa.
Mambo nimepoa kabisa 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 mzee.
Mambo mazuri. Bwana, kubwa zaidi hamasa kuelekea Simba Day kama Simba duniani.
Yeah.
Wewe kama captain, mwanachama wa siku nyingi kwenye tawi la Simba duniani. Bwana, hamasa ziko vipi?
Sisi tuko vizuri, tumeshawaambia watu kama ambavyo watendaji na mwenyekiti wetu wa hamasa amesema watu wajitokeze twende Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam ni mwenyeji, mimi naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wa kanda hii yote waje wajiandikishe kwenye tawi letu hapa, mwenyekiti yupo. Kwa hiyo tumeshawaambia kwamba ukipanda basi kwenda Dar kutokea Arusha ni 50,000 exact. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni 100,000, lakini sisi tunakwambia kwamba utalipa tu 55,000, alafu hiyo inayobaki sisi 45,000, sio 55, 45,000, hiyo inayobaki sisi tutaweka, mimi nitaweka, wenzangu wataweka.
45,000.
Kwa hiyo tutafanikisha kwamba watu wote waende. Magari tunayo, kwa hiyo hata ukifika Dar ukakosa pa kulala, unakuja kulala nyumbani kwangu. Ukisema sasa ulale, unalala nyumbani kwangu Bahari Beach vizuri, hamna shida.
Nyumbani kwa captain.
Kwa hiyo watu waje wengi, watu wa Manyara, watu wa wapi, watakaosikia hii interview waje wajiandikishe tawini hapa, mimi watanikuta kule, lakini tutawatreat vizuri na Simba duniani ipo kufanikisha kusudi watu wote twende kwenye Simba Day, kwa sababu ndio tukio kubwa la ufunguzi wa msimu wa klabu yetu. Kwa hiyo ndio hivyo boss.
Kwa upande wako unaona kwamba itakuwa ni Simba Day aina gani tofauti na ya misimu iliyopita?
Itakuwa ni Simba Day ya mfano sana. Kwa mfano sisi kama kwenye tawi hapa, nimefika hapa, maandalizi yako vizuri. Nafikiri watu watakuwa wengi. Mpaka sasa hivi mwenyekiti alinipigia ananiambia, "Captain, tuongeze gari, tupeleke hata gari tatu." Kwa hiyo in fact hapa tawini watu watakuwa wengi na kiujumla itakuwa ni Simba Day ya mfano, kwa sababu Simba ya msimu huu kama unavyojua Godson, tumesajili sana.
Na pale Simba tumeona mmesajili baadhi ya nyota. Kwa Simba msimu ujao unaionaje? Kuna Soa eneo la ushambuliaji, kuna akina Maema, kuna wachezaji kweli kweli, vyuma kweli kweli. Kwa Simba ya msimu ujao unaionaje?
Ndugu yangu, nisiseme sana, lakini hata wewe unajua kwamba Simba ya msimu ujao itakuwa ni Simba hatari sana, kwa sababu kama unavyojua tumepoteza ubingwa misimu mingi sana, sio kawaida yetu. Kwa hiyo hiyo kitu imetupa motivation kwamba tunatakiwa sasa tufanye nini. Ndio maana umeuona mwekezaji amesajili watu wa maana, hatusajili watu hao wa miemko kama wenzetu kwamba fulani kwa sababu hivi. Sisi tuna scout yetu, mapendekezo ya kocha na kocha tuko naye mzuri, kwa hiyo usajili ni mzuri na tutafanya vizuri mashindano ya kimataifa sana sana ndio target yetu, kwa sababu ligi tumeshashinda.
Na Simba msimu ujao kwenye mashindano ya CAF Champions League unaiona wapi?
Kaka, naweza nikakwambia kwamba msimu ujao haitakuwa robo tu, haitakuwa nusu fainali tu, yawezekana tukacheza fainali kabisa. Kama Piramidi wamefanikisha kucheza fainali na wakabeba ubingwa kwa sababu ya investment waliofanya, basi hata Simba mimi naona kabisa kwamba tunaweza tukacheza fainali kabisa Champions League. Kwa hiyo yani niko na confidence ya hali ya juu kwamba tunaweza tukacheza fainali ya Champions League. Sema tu vile mimi sio mtu wa kubeti, lakini ningebeti Simba itafanya vizuri kaka Godson, nakwambia.
Bwana, mimi nashukuru sana captain.
Asante sana jamani, watu mje mjiandikishe kwenye tawi la Simba duniani. Mwenyekiti wa hamasa huyu hapa anaitwa Gray, mwenyekiti yule pale. Sisi tutakuwepo Dar es Salaam kuwapokea. Hili ndo tawi letu. Mimi naishi Dar es Salaam, lakini hapa Arusha ndio shughuli zangu nyingi nafanya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba watu waje. Tumeshakwambia unalipa 45,000 tu, ingine hiyo ingine tunalipa sisi, tunaongezea sisi, tunakuwekea hata mkiwa 100, mkiwa 500, tunachotaka watu waje uwanjani.
Yeah.
Unajiandikisha. Namba za mwenyekiti wa hamasa nafikiri amewatajia. Kuna Instagram ya tawi, kuna namba za mwenyekiti, kuna nili amewatajia. Kwa hiyo kwa kurudia tu kwamba ukiona kwamba unawakosa wote nipigie mimi 0786 22 58 90. Ukiikosa hiyo piga 0748 0758 42 58 90. Mimi naitwa Captain mwanachama wa Simba duniani na mwana Simba hai kabisa. Namiliki kadi kaka.
Sio shabiki tu.
Bwana sawa, upo na kadi hapo, imetulia.
Hapa imetulia kabisa. Kwa hiyo
Nikajua ndio naitoa mfukoni hapo. Nikajua ndio naitoa mfukoni hapo. Bwana sawa, mzee wa kahawa huyo ni Simba duniani Mbongo.
Huyu ni Simba duniani.
Mzee Bongo kama Mbongo. Bwana uko poa. Bwana mwenyekiti wa Hamasa.
Mwenyekiti wa hamasa.
Hamasa alikuwa ana cha kumalizia.
Bwana njoo malizie
Alikuwa na cha kumalizia. Wewe njoo nayo tu, njoo nayo tu hiyo. Alikuwa na cha kumalizia hapo. Bwana ulikuwa na cha kumalizia.
Yeah, na cha kumalizia kwamba wana Simba, kipindi usajili ni mzuri. Tumejipanga kama tawi la Simba duniani. Twende Dar es Salaam. Mambo ni mazito kwa sababu tukitaka kuzungumzia usajili wa nje, tumesajili wachezaji wawili kama 10. Kuna mchezaji anacheza namba 5 uwanjani, namba 9 uwanjani, au sio? Anachezi nafasi ya goalkeeper peke yake. Utaachaje kwenda kumuona? Wale ni this time Simba imejipanga na kazi inayoenda kufanyika ni nzuri na tamasha litakuwa la kimataifa. Tumesikia Jairuti hapo anatoa milioni 100 kwa ajili ya maandalizi. Sasa unakosaje maandalizi kama hayo? Kwa hiyo mwana Simba aje hapa Simba duniani alipe shilingi 45,000. Sisi 55,000 tunalipa, hata wakiwa 500 tutalipa.
Mnalipa. Bwana huyu hapa ni Agri ambaye ni kamati ya hamasa. Sisi tutamtafuta sana na tutakutafuta sana bwana.
Sana sana, karibuni, karibuni.
Bwana mimi nashukuru sana.
Asante sana kaka.
Bwana sawa, hapa ni Simba duniani na tumezungumza mengi na wanachama, mwenyekiti, captain ambaye ni mwanachama, lakini pia Bwire Ismail Mustafa. Mimi naitwa Godson Jackson. Bwana endelea kutufuatilia pale Instagram andika Mvumo TV, lakini pia pale YouTube naandika Mvumo TV kwa mengi zaidi, weka maoni yako. Bwana.